Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Septemba 28 mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pasili juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu. Ndilo ombi letu asubuhi ya leo, tukitumaini kwamba utaenda pamoja nasi kwa somo hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema Mwokozi wa wenye dhambi. Fungu elekezi linatoka katika kitabu cha Zekaria sura ya 3 na ile aya ya 2. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Katika njozi nabii anamuona Yoshua kuhani wetu mkuu akiwa katika mavazi machafu. Zekaria sura ya 3 aya ya kwanza na ya 3. Akisimama mbele ya malaika wa Bwana akilia kwa ajili ya rehema ya Mungu kwa niaba ya watu wake waliokuwa wakiteseka. Anaposihi kwa ajili ya utimizwaji wa ahadi za Mungu, Shetani anasimama na kwa ujasiri mkubwa anampinga. Anaonesha makosa ya Israeli kwa sababu kwa nini hawapaswi kurudishwa katika upendeleo wa Mungu. Anadai kuwa watu hao ni mawindo yake na anadai kuwa wawekwe katika mikono yake. Kuhani mkuu na watu wake hawawezi kujitetea wenyewe, hawawezi kujitetea dhidi ya mashtaka ya Shetani. Madai yake sio kuwa Israeli hawana makosa. Katika mavazi machafu ambayo ni mfano wa dhambi za watu ambazo anazibeba kama mwakilishi wao, anasimama mbele ya malaika akiungama hatia yao, wakati huo huo akionesha toba yao na unyenyekevu wao, na akitegemea rehema ya mkombozi anayesamehe dhambi. Kwa imani anadai ahadi za Mungu. Ndipo malaika ambaye ni Kristo mwenyewe, Mwokozi wa wenye dhambi, anamkemea mshtaki wa watu wake akitangaza kuwa Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Aya ya 2. Kwa muda mrefu Israeli waliishi katika tanuru la mateso. Kwa sababu ya dhambi zao, walikuwa karibu kabisa kuangamizwa katika moto uliowashwa na Shetani na mawakala wake ili waangamize. Lakini Mungu sasa aliinua mkono wake ili kuwaokoa. Maombezi ya Yoshua yanapokubalika, amri inatolewa: mvueni nguo hizi zenye uchafu. Na kwa Yoshua malaika alisema, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi. Aya ya 4 na ya 5. Dhambi zake mwenyewe na za watu wake zilisamehewa. Israeli walivalishwa mavazi safi. Haki ya Kristo iliwekwa juu yake. Kilemba kilichowekwa juu ya kichwa chake kilikuwa kama kile kilichovaliwa na makuhani, na kilikuwa na maandishi mtakatifu kwa Bwana, Kutoka 28 aya 36, kumaanisha kuwa licha ya makosa yake ya zamani aliwezeshwa kuhudumu mbele za Mungu katika hekalu lake. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza swali hili: je, ninaridhishwa na Yesu anapochagua muda na mahali pa kuniokolea? Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Septemba 28 na somo likisema Mwokozi wa wenye dhambi, ndiyo tunafikia tamati ya somo letu la Kesha la Asubuhi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.